E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada WOLPER. Mwanadada WOLPER bwana, kwa mara ya kwanza ameweza kuweka wazi kuhusiana na yeye kupata mtoto. By the way ni kwamba hizi taarifa za mwanadada WOLPER kuweza kujifungua wambea tulizipata zamani sana kutoka kwa Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi bwana alisema kwamba amejifungulia katika hospitali ya Aga Khan na uhakika upo, na akasema pia hata document ameweza kupewa na jina la huyu mtoto linaanzia na P, lakini haijajulikana kwamba P ni Priska au ni Pili au ni Pendo au ni nani, lakini Mange Kimambi alisema kwamba jina la mtoto ambaye Jacqueline WOLPER akajifungua mtoto wa kike, jina linaanzia na P. Sasa posti ya kwanza ni hii hapa ambayo leo ilikuwa ni jana by the way usiku, WOLPER aliweza kuiposti kwa mara ya kwanza kwenye akaunti yake Instagram. Ni hii ambayo inaonyesha tayari kashajifungua mtoto na wako pale hospitalini bado hawajaruhusiwa. Alafu anakuwa na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa mume wake ambaye ni Rich Mitindo, au sio? Sasa WOLPER ameweza kuandika kwamba Baba P ambaye sasa ni kwa sababu tunafahamu ana mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Pasco. Kwa hiyo huyu wa pili pia anaitwa P, lakini hatufahamu pia ni P nani, Pili Priska ni nani, lakini ni mtoto wa kike, jina linaanzia na P kutokana na maneno ya Mange Kimambi. Sasa hapa anasema Baba P anasema nilidhani mimi na wewe hatuna mipaka. Anasema nilihisi ninaweza nikaingia popote pale panapokuhusu as long as ni Baba P, baba wa watoto wangu. Lakini umenionyesha picha tofauti kabisa ambayo sikutarajia. Eti leo kuna sehemu hutaki nifike. Umeniwekea uzio na kuninyima kabisa ruhusa ya kuingia kwenye eneo la wajibu wako kwa watoto wako. Unataka yote yanayowahusu uyafanye wewe mwenyewe kwa mapenzi na kwa upendo wangu kwako. Huenda nilikuwa tayari kuyabeba na kuyatafutia frame niyatunze. Anasema kumbe hali ni tofauti kabisa. Wacha nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Kwa picha ya nje wanaweza wakasema kuna mengi sana, lakini ndani mimi ndo ninaijua. Asante kwa kuwa mwanaume wa ukweli kwangu na baba bora wa watoto wangu. Eti Jackie, leo mimi nasema watoto. Du! Anasema Mungu asante. Wakati safari yetu inaanza, sikutegemea kama tutafika hapa tulipofika leo. Familia imara yenye baba na mama na watoto wawili wa kike na wa kiume. Safari zote narudisha kwamba sifa zote narudisha kwa Mwenyezi Mungu, na kwa dhati kabisa ni kushukuru kwa kila kitu. Asante kwa huruma kwangu. Hujaishia kwenye wajibu tu wa kitu, ila umenionyesha na utu wa kuwepo pale kwenye safari yangu yote ya uzazi. Kama uchungu nilikuwa nalia, huku wewe ukiwa pembeni umenifariji, umenidekeza na bado umenihudumia kama ilivyostahili. Hata pale ulipoombwa na madaktari ukapumzike, ulikaidi na kutaka kuendelea kuwa pembeni yangu. Hayo yote ni mapenzi, na nakushukuru sababu sio rahisi sana kama inavyoonekana. Hata wanaosema kufanya majukumu yako ni wajibu wako, anasema tujiulize, wanaume wangapi hawafanyi pamoja ya kuwa ni wajibu wao. Wanasema hakuna kama mama, lakini nikiri mara nyingine, uimara wa umama wetu unatokana na baba mwenye mapenzi na sapoti ya kutosha kwa mkewe. Anasema mimi ninaye huyo baba, ni wewe Richi wangu, na ninamshukuru sana mama aliyekuzaa. Wewe ni mwanaume, tena mwanaume unayejua kusimamia majukumu yako kwa uwezo wako. Na kuombea siku zote usibadilike na ukawe mfano bora kwa kijana wetu, ili naye awe chanzo cha furaha na si maumivu kwa mabinti wa wengine. Anasema huku binti yetu akitake notes on how a queen anatakiwa awe treated. Anasema kwamba thank you for making me your queen. Nakupenda na nakuheshimu sana. Ujumbe ni mzito na ni mrefu kwelikweli. Ujumbe ni mzito na ni mrefu kwelikweli. Juma Lokole akaja akasema hongera sana WOLPER pamoja na Rich Mitindo. Kama mume umepata WOLPER, omba jingine. Raha ya mwanaume mbegu bwana, asikwambie mtu. Wenye watoto tunapita kifua mbele kabisa, tena raha ya mtoto ufanane naye. Anasema kwamba tena raha ya mtoto ufanane naye baba, au kwamba ufanane naye baba. Okay. Au unasemaje baba P? Anasema hongera sana baby wangu WOLPER. So Juma Lokole anasema sisi wenye watoto tunapita tena kifua mbele kabisa. Kwa sababu kwamba hata wa Mobeto kafanana na Diamond, si ndio hivyo? Akaja akasema kwamba aibu kumwongelea mtu asiyewaongelea. Kwa sababu kwamba amehusika nini huyo binti ya nini kujishughulisha na asiyejishughulisha nani? Anasema huyo ni mtoto, mumwache atulia tafadhali. Kwa sababu kwamba hafanani hata kichochote, na ndio maana hata Diamond Platnumz huwa hajihusishi naye sana, hata baada ya kupima DNA kote, ila bado mashaka anayo. Jamani, hata nembo ya mdomo tu hamna. Yakaja akasema kwamba mashoga mna mbwembwe kama ndo mezaa. Anasema wakwe anasema kwamba kama ndo mezaa wakwe aisee, sipati picha mwanao akikuwa mama mkwe utakavyokuwa una kiherehere. Kwanza kensa. Haya bwana, andika tena hapo mambo ya ajabu ajabu kidogo. Umeasa kwamba mwezi jana ulisema mimba ina miezi 4, imekuwaje tena ama siku hizi wamezaa na miezi 5 nini? Anasema Juma, punguza umbea utakuponza. Yakaja akasema kwamba hakuna mbegu inayozalisha bila ya idhini ya Mungu. Anasema kwamba unaweza ukatia mbegu za kutosha kwenye shimo na zisichipue. Anasema mshukuru Mungu kama kakujalia riziki ya kizazi na waombe dua wenzio ambao bado hawajajaliwa. Haya bwana.